Mimi sina tofauti na wewe, sote tuko sawa tu. Wewe ndio unajitoa tofauti, lakini tukimpenda Mungu kwa mioyo yetu yote na kwa akili zetu zote, basi Mungu naye atatupenda. Amen. Basi wacha msomaji, Mungu amtie nguvu, aweke neno lake katika kinywa chake na aweke neno lake katika kinywa changu, awe mwaminifu naanza na hata pale utakapomaliza. Basi ni vyema nisomewe. Ee Mungu atubariki.
Amen.
Amen.
Kitabu ni cha Waamuzi 21 kuanzia mstari wa 4.
Amen.
Kisha ikawa siku ya pili yake, hao watu wakaamka asubuhi na mapema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wa tumeamka asubuhi na
Mapema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu jana tulikuwa tunatazamia ya kwamba tuifikie Jumapili kama ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukawe katika ibada pamoja.
Amen.
Ikawa siku ya pili yake, wana wa Israeli, wana wa Yerusalemu, watumishi mbalimbali, viongozi mbalimbali, washirika mbalimbali, wa kila kabila mbalimbali, wakaamuka na mapema ili wafike katika nyumba ya Bwana.
Yes. Amen. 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 Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Wakaamuka asubuhi na mapema. Hata vile ulivyoamuka leo, umejua leo unaenda kanisani, ukawa unafanya kazi zako haraka haraka ili usiweze kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ufike katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen.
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 Haleluya. Wewe. Wewe. Toka. Toka kwa mwili wako. Toka kwa mwili wako. Toka kwa mwili wake. Toka kwa mwili wake. Toka kwa mwili wake. Usisukume. Toka kwa mwili wake. Toka kwa mwili wake. Toka kwa mwili wake. Toka. Toka. Toka mwachilie. Toka mwachilie.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Toka mwachilie.
Jina la Yesu.
Toka mwachilie.
Jina la Yesu.
Toka mwachilie.
Jina la Yesu.
Toka. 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 Katika jina la Yesu. Na wenzetu walikuwa hivyo hivyo, na sisi nasi tuko hivyo hivyo.
Yes. Amen.
Jipigieni makofi vile ulivyoamua ili kuja kuingia katika ibada ya Bwana,
Amen.
ili tukaweze kujenga madhabahu ya Bwana.